Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni sauti ya mpasuko wa miamba wakati wa shughuli ya utekelezaji wa ujenzi wa reli toka Dar es Salaam hadi Morogoro ikiendelea. Ujenzi wa awamu ya kwanza wa reli ya kisasa SGR umefika kiwango cha asilimia 16 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 30 ifikapo Novemba mwaka 2019. Reli hiyo ya kisasa itakuwa ya treni yenye kasi ya kilomita 160 kwa saa na uendeshaji wake utatumia umeme au mafuta. Akizungumza leo Julai 17 mwaka 2018 wakati wa ziara ya bodi ya usajili wa wahandisi ERB, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Nina Tubulema akaonyesha kuridhishwa na utekelezaji na mfumo mzima wa ujenzi huo.
Nimefurahishwa kuona kwamba kazi zinazofanyika zinafanyika kwa umakini mkubwa wa kihandisi. Wasimamizi wa mradi pamoja na watekelezaji wa mradi, makandarasi wanaonekana wamejipanga vizuri kwenye mradi huu. Na vile vile bodi imefurahishwa kuona kwamba Watanzania wanashiriki, ingawa tungependa washirikishwe zaidi, na tunaamini kwamba katika awamu zijazo watashirikishwa zaidi ngazi zote, ngazi za uhandisi, wahandisi, ngazi za technicians na ngazi za mafundi na hata kwenye ngazi za kawaida za wafanyakazi.
Amesema pia ameridhishwa na namna ya ajira zinavyotolewa katika utekelezaji wa mradi huu.
Katika watu zaidi ya 4,000 walioajiriwa, asilimia 90 ni Watanzania, ambayo ni kitu kizuri sana. Kwa upande wa bodi ya uhandisi, sisi tunapenda sana sana vijana wetu waweze kuja kwenye miradi hii na kujifunza. Ni darasa kabisa, na wakiweza kupata nafasi ya kujifunza kwenye miradi hii itakuwa ni hatua muhimu sana katika kwanza kabisa kuendeleza miradi hii, miradi ijayo ya namna hii, lakini vile vile katika kusimamia reli hii ikishakamilika.
Naye mjumbe wa bodi hiyo Profesa Esnat Chagu akaeleza umuhimu wa wanawake katika mradi huo.
Kwa upande wa wakina mama kwenye shughuli ambayo tumeitembelea katika siku ya leo, tumeona kwamba wapo wameshirikishwa, na wale tuliowaona kwa sehemu wako kwenye sehemu ya maabara, ambapo sehemu ya maabara pia ni muhimu sana kwenye mradi kama huu, kwa sababu vifaa vinavyotumika kwa ajili ya ujenzi vinatakiwa vihakikishwe kwamba vina ubora unaofaa kwa ajili ya kutengeneza reli bora ambayo itaweza kutusaidia Watanzania. Kwa kina mama hawa tumewakuta katika maabara, lakini pia kwa sababu hatujamaliza kutembelea sehemu yote, penginepo tunaweza tukakuta mainjinia wanawake pia wakiwemo katika mradi huu. Wanawake nao ni wa muhimu sana katika miradi ya namna hii na wanaweza, kwa sababu hapa si sehemu ya kwanza ambapo tumeona mainjinia wanawake wakiwa wanafanya kazi za kihandisi.
Kaimu msajili wa ERB Mhandisi Patrick Balozi anaeleza faida ya kutumia baadhi ya vifaa vinavyotoka katika viwanda vya ndani kwenye ujenzi huo.
Ushirikishwaji wa wahandisi wa Kitanzania, mateknishani wa Kitanzania, vile vile wakandarasi wa Kitanzania wamepewa kazi nyingi na bado kazi zipo, lakini vile vile baadhi ya vifaa vya ujenzi kama nondo, simenti zinatoka hapa hapa nchini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana mradi huu mkubwa kabisa Tanzania kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania ya uchumi wa viwanda.
Meneja mradi msaidizi kutoka shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Machibya Masanja amesema reli hiyo itakuwa na kituo cha kupoza umeme kila baada ya kilomita 50 na shirika la umeme TANESCO litaweka umeme maalum kwa ajili ya reli hiyo.
Naomba niwathibitishie Watanzania kwamba wataalamu wa nchi hii wamekaa na kufikiria ni njia ipi sahihi ya uendeshaji wa treni bila kukwama. Moja ya njia hiyo ni kujenga line ambayo inaitwa dedicated line kwa ajili ya uendeshaji wa treni. Njia kuu ya pili, kuna substation ambazo zitakuwa zinapoza umeme wa na KVA 220 kuja 25 ili uweze kutumika kwenye treni. Substation hizi vile vile zimepewa uwezo wa kuzalisha generation of power in case kama failure ya power ya TANESCO ikitokea. Kwa hiyo tuhakikishe Watanzania kwamba swala la umeme tumelifikiria na tutaendesha treni bila kukatika umeme.
Kwa upande wa makamu meneja wa mradi huo kutoka kampuni ya wahandisi washauri Unitec, Chedi Masambaji, akaeleza kuhusu utandazwaji wa reli hiyo.
Gharama za mradi ziko kwenye mkataba. Huu mkataba ni mkataba unasema ni fixed contract. Kama unavyojua ni dola bilioni 1.2 kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo tunategemea baada ya miezi miwili au moja na nusu reli zitaanza kuingia Tanzania, lakini uzalishaji wa reli umeshaanza sasa hivi. Na tunavyoongea baadhi ya mainjinia wa kwetu wameenda Japani kwenye kiwanda cha Nippon Steel pia Sumitomo kwenda kushuhudia test za reli kama standards za mkataba unavyohitaji. Zile reli lazima zipimwe, zifanywe test. Kwa hiyo wataalamu wetu wameenda pale kushuhudia test zinazofanyika juu ya hii mataruma ya reli. Kwa hiyo tunategemea kwenye mwezi wa tisa katikati reli zitaanza kuingia na utandikaji wa reli utaanza kufanyika.
Kukamilika kwa ujenzi wa reli hii kumeeleza kuwa kutachochea ukuaji wa uchumi nchini kwa sababu itakuwa ikibeba mizigo mikubwa na watu kusafiri kwa wakati, hivyo kuchochea shughuli za uchumi na uwekezaji. Peter Edson, MCL Digital, Ngerengere.